Nitatoa maoni, nitoe nisitoe? Maoni nitoe nisitoe? Mimi nayatoa bwana, mimi nayatoa. Kutoa maoni oye, na maoni oye, maoni oye, kuyatoa oye, wa eh? Na nini? Na barakoa tutoe au tuache? Haki ya Mungu, barakoa nitoe nisitoe? Barakoa nitoe nisitoe? Si ndio mnavyotaka? Nitaitoa, nitaitoa. Hamuogopi? Eh! Makame oye! Na barakoa oye! Kuitoa barakoa oye! Kuitoa barakoa oye! Wa! Leo nimefurahi sana kuona nyinyi hapa watu wazuri, mna upendo na ni wacheshi sana. Mungu awabariki sana. Tena leo hapa si nilale hapa.
Asante sana.
Mimi napenda tumshukuru mtu ambaye sogea hapa. Huu ndio wakati wako nao kujidai.
Sawa.
Si unaona hao jamaa zangu? Wakakuone kwamba wewe sio mchezo.
Sawa. Ndio.
Wale watu wote wanakuchukulia wewe poa.
Leo wataona.
Kuanzia leo waache.
Ndio.
Mimi nilipoona jengo kubwa namna hii nilifikiri hapa angekuja mtu mkubwa kweli, kumbe ndio yuko hivi.
Dogo tu.
Mwili wake mdogo lakini mambo yake makubwa sana. Kweli au si kweli? Ndio nilisema nimuone ili tuweze kumshukuru.
Sawa.
Nimeona shughuli ambazo mnafanya pia huku. Ile shule tumetoka inaitwa
Ndedo.
Ndedo.
Ndedo, ndio.
Nimeona kule, Mungu awabariki sana.
Asante.
Tunafurahi.
Sawa.
Napenda kutamka kwamba mambo ambayo naona WMA katika wilaya ya Kiteto inafanya kusaidia wananchi wetu ni ya kuigwa na ya heshima kubwa sana. Nasikitika sana kwamba Mererani, jiwe la Tanzanite, halisaidii wananchi wa Mererani. Inasikitisha sana. Miaka nenda miaka rudi, sijui wanaosaidiwa na hilo jiwe ni nani. Mimi nawaomba sana wanaofanya biashara ya mawe ya Tanzanite waje kwako wakutafute urafiki, wajifunze kwako jinsi ya kusaidia wananchi wa Mererani. Naongea ukweli au uongo basi? Vijana pale wana hali mbaya sana. Leo nataka kuniambia mnyama ambaye huyu anamtunza ana gharama kweli kuliko jiwe la Tanzanite? Pale kuna watu ambao roho yao ni mbaya, hawapendi kuangalia wenzao. Lakini huyu yeye na wenzake, yeye na uongozi wake ambaye anauwakilisha hapa, hawa ni watu wema sana. Hawa inatakiwa tuwaenzi na tuwapende bila pingamizi la aina yoyote, bila masharti. Kama ambavyo mmeeleza hapa kwamba tungeweza kuitana wengi, lakini hali sio nzuri.
Mradi huu wa ujenzi wa bweni la wasichana ulianza ukilenga kutatua changamoto ya msongamano wa wanafunzi bwenini. Hii ni kutokana na uchache wa mabweni yaliyopo, kutokutosheleza idadi ya wasichana ambao tuna jumla ya wasichana 247. Chanzo cha fedha na gharama ya mradi. Hadi sasa Mheshimiwa, kiasi cha fedha milioni 78,742,000 kilipokelewa kutoka sehemu mbili, ambapo jamii ilichangia milioni 70, vijiji vitano vya tarafa ya Makame vilichangia milioni 14, kila kijiji tukapata milioni 70 kwa ajili ya mradi wetu huu. Pia halmashauri ilitoa milioni 8,742,000. Jumla kuu ikawa milioni 78,742,000. Fedha zilizotumika hadi sasa ni milioni 74,958,215, ambapo milioni 3,783,785 zimebaki, lakini pia bado tunadaiwa madirisha. Kwa hiyo mzabuni wa madirisha kisha kamilisha, tutaweza kumlipa hiyo pesa. Kiasi cha fedha kinachotakiwa kukamilisha ujenzi. Mpaka hatua hii ya finishing ikikamilika, tutakuwa hatuna fedha tena za kumalizia ujenzi huu. Tutakuwa tunahitaji tiles, tutahitaji mfumo wa maji, tutahitaji mfumo wa umeme na tutahitaji vitanda na magodoro ili jengo liweze kutumika.
Na gharama ya vifaa vyote hivyo ni milioni 47,060,000 ambazo zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha shughuli hii kwa kazi mbalimbali hizo nilizozitaja. Utekelezaji na manufaa ya mradi huu. Mradi huu upo katika hatua ya ukamilishaji ambapo mafundi wao hatua ya upakaji wa rangi, na baada ya kukamilisha rangi madirisha yatawekwa ambayo pia yako tayari. Manufaa ya mradi. Ndugu mkuu wa mkoa, mradi huu ukikamilika utaweza kuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 na hivyo utasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi mabwenini na hivyo kuimarisha ulinzi kwa wanafunzi wetu wa kike, pia kuwaepusha na vishawishi vinavyopelekea kupata ujauzito na kupunguza pia mdondoko wa wanafunzi, kuwepo kwa malazi ya uhakika wanafunzi wanaotoka mbali, na pia kutoa fursa kwa wanafunzi wa kike kusoma, hasa wale wanaoishi mazingira magumu na watoto wanaotoka katika mazingira au kaya ambayo swala la elimu kwao inakuwa sio kipaumbele. Kwa ufupi.